Tuende kwenye somo letu ambalo linahusiana na maombi ya kukata rufaa. Kama unaandika, andika tena maombi ya kukata rufaa. Maombi ya kukata rufaa ni maombi ya aina gani? Labda nirudi nyuma pia kwa ajili ya kujikumbusha, na pengine kuna watu wanatufuatilia kwenye vyombo vyetu vya YouTube, vyombo vya mitandao ya kijamii, wanataka wajue hivi haya maombi ya kukata rufaa ni maombi ya aina gani? Sasa maombi ya kukata rufaa, kwanza maombi kama maombi ni kupeleka haja zako mahali fulani. Amina. Kuna watu wanatuma maombi ya kazi, eti unaandika barua unapeleka kwenye ofisi fulani kutuma maombi. Sasa maombi tunayozungumzia ni maombi ya katika ulimwengu wa roho. Tunapeleka hoja zetu mbele za nani? Za Mungu. Sasa kukata rufaa ni kufanya nini? Kukata rufaa ni kitendo cha kutokukubaliana na matokeo uliyoyapata juu ya jambo fulani. Ulikuwa na jambo fulani unalihitaji, akaja matokeo tofauti, unasema hapana, naenda kwenye ngazi nyingine kutafuta haki yangu. Ndio maana kukata nini? Rufaa. Watu wengine wanakata rufaa maeneo kama mahakamani. Unapeleka kesi yako mahakama ya mwanzo, umeona haijasikilizwa ipasavyo, unahama mahakama nyingine mpaka unafika mahakama ya rufaa. Ziko kesi nyingi ambazo huku chini zilishindikana, lakini zikifika mahakama ya rufaa mambo yanakuwa mepesi, si ndio watumishi wa Mungu? Lakini pia kuna watu wanakata rufaa hata za magonjwa. Mtu ameanzia zahanati, ametibiwa zahanati, ameenda hospitali ya wilaya ametibiwa, ameenda hospitali ya mkoa ametibiwa, bado hajaona ufumbuzi, anaambiwa sasa, hebu nenda hospitali ya rufaa kwa ajili ya kipimo fulani, na daktari anaandika kabisa, nenda hospitali fulani ya rufaa kwa ajili ya kipimo fulani na matibabu zaidi, au anaandikiwa tumekutuma hospitali fulani ya rufaa kwa ajili ya vipimo na matibabu zaidi. Na yule mtu anachukua ile karatasi yake, anaenda kwenye ile hospitali ya rufaa, anapata vipimo zaidi na matibabu zaidi, na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kukata rufaa tunaposema sisi ni katika ulimwengu wa roho. Haleluya, wana wa Mungu. Kuna kitu umeomba muda mrefu hujapata majibu. Kuna kitu umemtafuta Mungu muda mrefu hujapata majibu. Umetoa sadaka zako nyingi hujapata majibu. Tunakwenda kukata rufaa, na tumeanza kukata rufaa na tumeyaona majibu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapohitaji jambo lako liwe na matokeo mazuri, usikubali kupunguziwa mwendo na mtu wa aina yoyote. Unataka biashara yako iendelee, unataka kazi yako iendelee kupata kibali. Wewe ni fundi, unafanya kazi lakini una malipo unayopata ni kidogo sana. Kila unafanya kazi ile ile unapata malipo makubwa. Kata rufaa, mwana wa Mungu. Kataa yale matokeo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Usikubali kupunguziwa mwendo kwa namna yoyote. Ni mzazi, una watoto wako unasomesha, kila siku wanakuletea alama ambazo sio. Ukifikiria ada unayolipa na alama wanazoleta, unaona kabisa ni kama vile unapoteza. Unatamani hata basi au ni wahamishe shule au niache kuwalipia ada, niwarudishe nyumbani wakae nyumbani. Usiwarudishe nyumbani, kata rufaa. Haleluya. Kata rufaa, mwana wa Mungu, inawezekana. Ziko ahadi za Mungu. Mungu ameahidi, amesema watoto wako hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kata rufaa, mwana wa Mungu. Ni shetani anakushusha chini, Mungu anakuinua tena. Amesema anamuinua mnyonge kutoka mavumbini na kuketisha mahali pa juu sana. Kwa hiyo tunaendelea na maombi ya kukata rufaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hivyo unahitaji kukata rufaa kwa kumaanisha, sio kwa kushauriwa na mtu. Maombi ya kukata rufaa ni maombi ambayo unatakiwa kuyaomba ukiwa umemaanisha toka ndani ya moyo wako. Leo ni wiki ya pili. Kama ulikuwa umeomba wiki ya kwanza, mwambie Mungu, naomba uniongezee nguvu tena za kuomba zaidi ya kutafuta uso wako katika wiki ya pili. Pengine wiki iliyoisha wewe ni mgeni, ukoje sikia hizi habari? Hebu unasubiri nini? Jiunganishe katika hili wimbi la kukata rufaa. Maombi ya kukata nini? Rufaa. Mwambie Mungu, ninajua nataka nianze na mimi kutafuta uso wako. Wanapoendelea wateule, na mimi ndio miongoni mwa wengi ambao utalijibu kupitia msimu huu wa maombi ya kukata nini? Rufaa. Kwa hiyo kata rufaa toka ndani ya moyo wako, sio kulazimishwa. Maombi ya kulazimishwa hayo sio maombi.
Maombi yenye haki mbele za Mungu ni yale yenye msukumo toka ndani ya nini? Ya moyo. Toka ndani ya moyo unasikia msukumo kwamba na mimi hebu ngoja niingie katika maombi ya kukata rufaa. Nimuombe Mungu kwa habari ya maisha yangu. Nimuombe Mungu kwa habari ya familia yangu. Ukiingia katika yale maombi, msimu huu wa mwaka wa miujiza utatoa shuhuda madhabahuni pa Bwana. Haleluya. Nawapa pole wale ndugu zangu wachache. Tunaposema maombi ya kukata rufaa, yeye anafikiri hana shida ya kuomba. Anajidanganya, mimi sasa hivi nyumbani nina amani, chakula kipo, ninavaa, ninakula, ninakunywa, sina shida ya aina yoyote. Labda maombi haya ni ya kina fulani. Hapana, ni ya watu wote. Haleluya. Maisha ya mwanadamu ni fumbo. Imeandikwa kitabu cha Torati sura ile ya 29. Mambo yote yaliyo sirini ni ya Bwana Mungu, lakini yaliyo wazi ni yetu sisi na watoto wetu. Na Bwana Yesu kuna wakati alipita sehemu akauona mji fulani, akasema, laiti kama ungelijua ya kupasayo mji huu, wewe mji huu ungelifunga na kufanyaje na kuomba, maana adui amekwisha kuzingira na kujengea boma ili akutese wewe na watoto wako. Amina. Neno la Mungu tena linasema kama mwenye nyumba angelijua siku ya kuja mwivi angefanyaje? Angelikesha. Yaani iko mifano mingi kwenye Biblia ya kuonyesha kwamba kumbe yatupasa kumwomba Mungu hata kabla hatujayaona mabaya.